Skunk to the rock, ladies and gentlemen, boys and girls, uncles and aunties. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bongo Plus. Asante kwa kuendelea kulishikilia bango la Bongo Plus kokote uendako ndani ya mipaka ya 255 na nje ya mipaka ya 255. Behind the MIC, behind the microphone, ili sauti unaoisikia hapa ni ya kwangu Mix Me the super duper presenter in town, siku hizi Dracula Salpe 9395 Jesus Cousin. Instagram napatikana kwa jina la Mix Miss underscore, ingia pale follow. Lakini pia kwa ambaye tayari unatufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Bongo Plus TV. Mkatufollow kwa Instagram, Facebook na Twitter pia for the same name Bongo Plus TV. YouTube channel yetu inapatikana kwa jina la Bongo Plus TV. Kwa ambaye bado hujasubscribe, fanya usubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata habari zote za burudani na kimataifa na michezo. Sasa moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona nishare nawe sasa hivi ni taarifa kuhusiana na WCB CEO Diamondplatnumz Simba. Unaambiwa jana bana diamondplatnumz aliweza kuzindua kampuni yake mpya Wasafi Bet. Jana kulikuwa kuna taarifa kubwa sana kuhusiana na mashabiki wa muziki wa Diamond waliweza kushuhudia bosi wao au msanii wao akizindua biashara au investment nyingine tena kupitia brand ya Wasafi, na hii si nyingine zaidi ya Wasafi Bet. Hii ni taarifa ambayo aliwahi kuitoa mwanzoni mwa mwaka huu 2021 na kusema kwamba yuko mbioni kuanzisha beti ya Wasafi Bet, lakini jana Novemba 26 aliweza kuachia rasmi Wasafi Bet na kuhakikisha kwamba anaendeleza kuwa moja kati ya wafanyabiashara wanaofanya biashara mbalimbali kupitia jina lake alilopata kupitia biashara ya muziki. Lakini issue kubwa sio kuhusu Wasafi Bet. Issue kubwa ambayo nimeona nikae na wewe hapa ni share na wewe ni taarifa kuhusiana na alichokizungumza Diamond kwenye mahojiano aliyofanya na shirika la utangazaji la nchini BBC kupitia taarifa habari na kwenye segment ya Economic Zone ambapo alifanya mahojiano pale katika shirika la habari la BBC. Diamond alipofanya mahojiano na moja kati ya watangazaji wa kipindi hicho alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, lakini pia kuhusiana na masuala yake ya kibiashara. Na moja kati ya kitu ambacho alizungumza ni masuala yake binafsi ya muziki. Anasema kwamba yeye kwa sasa hivi hategemei muziki, kwamba bila muziki hawezi kuishi. Na hii ni kutokana na the way ambavyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana invest biashara tofauti tofauti, ikiwemo biashara ya media ambapo tunajua Diamond anamiliki Wasafi Media, lakini pia biashara ya video production anamiliki Zoom Production, biashara nyingine ikiwemo anamiliki baadhi ya nyumba mbalimbali. Tuliambiwa bana Diamond anamiliki zaidi ya nyumba 72 hapa Tanzania, lakini pia anamiliki nyumba nchini South Africa. Anafanya biashara mbalimbali, tunaona amesaini mikataba mbalimbali na makampuni makubwa kama Pepsi, makampuni kama ya Core Paints, makampuni kama ya Itel na makampuni mbalimbali ambayo amesaini nayo mikataba ikiwemo makampuni ya sabuni. Yani ni mtu ambaye ana endorsement nyingi, lakini pia anategemea muziki kama sehemu yake ya kuhin money. Lakini kikubwa alichokizungumza kwenye mahojiano aliyofanya BBC ni kwamba aliweka wazi kwamba kwa sasa hivi alipofikia yeye hategemei muziki ili aishi. Yuko radhi, anasema hata sasa hivi akisema aache kabisa kufanya swala la muziki ataendelea maisha ya gharama, maisha ya expensive, maisha ya kifahari, kwa sababu ana biashara nyingine nyingine nyingi ambazo zinamuingizia pesa ukiachana na biashara ya muziki. Hii ni kitu ambayo tulikuwa hatuizoei kwa wasanii wa Bongo ambao tumekuwa tukitegemea muziki tu kama sehemu sahihi au kuingiza pesa. Lakini kwa upande wa Diamondplatnumz, yeye ameprove wrong kwa baadhi ya watu na kuhakikisha kwamba yeye sio ategemei muziki tu, ila anafanya vitu vingi ambavyo anaamini kabisa vinamuingizia pesa na ataendelea kuishi maisha ya kifahari pasipo kutegemea muziki. Sasa wewe una maoni gani? Unahisi Diamond yuko sawa? Amefungua Wasafi Bet, kuna odds nzuri pale kupitia Wasafi Bet. Kama bado hujacheki, hebu ingia pale Wasafi Bet, inapatikana Play Store, download afu kisha unaweza kuweka madili yako au unaweka mikeka yako ya kutosha. Lakini pia moja kati ya taarifa kuhusiana na Diamond ni kuhusiana na yuko mbioni kuachia albamu yake mpya ambayo mpaka sasa hivi bado haijulikani inatoka lini na itapewa jina gani, na hiyo album kuna aina gani ya collab ambazo ziko pale. Sasa mashabiki wa Diamond wamekuwa wakijiuliza swali, tunafahamu mwanzoni mwa mwaka huu alitangaza kuachia albamu, lakini mpaka sasa hivi bado, na ni mwaka unaelekea kuisha, tunaenda mwezi wa 12 sasa hivi. Lakini baadhi ya wasanii ambao waliotangaza kuachia albamu mwaka huu akiwemo Harmonize, Ali Kiba, Darasa, tayari wao wameshafanya hilo swala na wameshaachia albamu. Bado kwa Diamond ambaye watu wanategemea kupata albamu yake ndani ya mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka 2022. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bongo Plus. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi kupitia Bongo Plus. Next time is gonna be a good day. Behind the MIC, mimi naitwa Mix Miss. Ukinicheka IG kama Mix Miss underscore na kumetisha. Edo Bula ndo mtu anayehusika na hizi editorial process. Big shout out kwako Edo Bula, big shout out kwako ambaye tayari umeendelea kuwa mwanafamilia wa Bongo Plus.